Tutaanza na ule mstari wa 30, alafu tutafungua Yohana 6:38, kisha tutaendelea. Na kama unaandika ujumbe wetu, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Yohana sura ya 5 mstari wa 30, Biblia inaandika inasema hivi: mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki. Kwa nini? Kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Umeona neno hilo lilivyokaa? Haleluya. Yesu anajifunua, anasema yeye hayatafuti mapenzi yake, bali mapenzi yake yeye aliyempeleka, yani aliyemleta duniani. Si ni sawa eh? Ndio maana tunajifunza juu ya mapenzi ya nani jamani? Ya Mungu. Sema mapenzi ya Mungu. Ndio. Sasa tunapojifunza juu ya mapenzi ya Mungu, Yesu ni kielelezo chetu. Yeye anasema siwezi kunena neno lolote mwenyewe, kama nisikiavyo kwa Mungu ndivyo nihukumuvyo. Na anasema hukumu yangu ni ya nini jamani? Ni ya haki. Maana yeye anapokea kwa Mungu alafu ananena. Anapokea kwa Mungu alafu anatoa. Kwa hiyo anasema hayafanyi mapenzi yake akiwa duniani, anayafanya mapenzi ya Mungu aliyemleta duniani. Sema mapenzi ya Mungu. Yohana 6 mstari wa 38. Yohana 6 mstari wa 38. Biblia inasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu. Huyu ni Yesu anaongea, si ndio? Bali mapenzi yake aliyefanya jamani, aliyenipeleka. Angalia, anajirudia. Neno mapenzi ni matakwa. Matakwa ya Mungu kwa watu. Ukijua mapenzi ya Mungu ni nini kwako, ndiko mwanzo wa wewe kufunguka, kufanikiwa, kumfurahia na kuendelea. Usipojua mapenzi ya Mungu ni nini kwako, ni kama usiku wa giza kwako. Hata kama unampenda Mungu. Usipojua mapenzi ya Mungu ni nini siku ya leo, mtakaa kama mkutano tu ambao umekaa tu na mtaja Mungu, lakini yeye mwenyewe asijifunue. Kwa nini? Hujajua mapenzi yake nini juu ya mkutano huu ama juu ya kanisa leo. Na adui ametumia mbinu sana za watu kukosa kuelewa mapenzi ya Mungu. Ukikosa kuelewa mapenzi ya Mungu, hata kama Mungu amesimama hapa, hawezi kukusaidia. Yeye hayuko kukusaidia wewe kwa sababu ya mapenzi yako. Yeye yuko tayari kukusaidia wewe kwa sababu ya mapenzi yake kwako, matakwa yake kwako, alilokusudia kwako. Ukilielewa hilo, ndipo anajifunua kwako. Sijui kama naeleweka. Unanielewa kitu nasema? Sasa nisikilize. Mapenzi ya Mungu ni ya gharama sana. Mchukue mfano wa Yesu Kristo. Amekuja akazaliwa na mwanadamu. Lakini tunajua hakuwa na mbegu ya mwanadamu. Alikuwa na mbegu ya Mungu aliye Roho. Maana anatambulishwa pia kwa yule aliyemzaa ambaye anaitwa Mariamu, asema itakuwaje jambo hili mimi nitachukua mimba wakati ambapo mimi sijajua mume? Mimi bado ni binti. Malaika aliyekuwa amebeba jina la Mungu kuleta taarifa akamwambia, atakuja juu yako Roho Mtakatifu atakuatamia, na baada ya kuatamia kitakachoonekana kwako utakuwa ni mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si kwa uwezo wa ndoa kukutana ili uzaliwe. Hii ni kitu kingine. Kwa hiyo angalia, pamoja na Mungu alijifunua akaja kwa njia ya mwili, Biblia inasema tukayaona mapenzi yake Mungu, tukaona utukufu wake Mungu.
Kama utukufu wa mwana aliyetoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Pamoja na hayo, angalia, alikuwa ni Mungu duniani, lakini akimsikiliza Kristo, akimsikiliza Mungu mbinguni, mapenzi yake juu ya kazi aliyomwitia. Ndio maana Yesu akafanikiwa. Pamoja na kufanikiwa, mapenzi ya Mungu yana gharama. Gharama gani? Alikufa msalabani kwa aibu. Akaja akafufuka katika upya wa uzima milele na milele. Mapenzi ya Mungu ni ya gharama sana. Mapenzi ya Mungu sio ya ushabiki. Mapenzi ya Mungu ni zaidi ya dini yangu, ni zaidi ya dini yako. Kila anayekubali kupita kwenye mapenzi ya Mungu, sharti akubali kudhalilishwa. Mungu akikusudia uyafanye mapenzi yake, unataka kutembea na mimi yeye? Unataka uungu wangu uwe juu yako eh. Unataka baadaye uwe msaada, iwe ni kwa watu, iwe ni kwa jamii. Unataka ni kufanya chombo kinachofaa eh. Unataka ni kufanya nyumba ambayo inafaa, ndoa inayofaa, uniwakilishe eh. Utadhalilishwa. Na saa unapodhalilishwa anakuacha. Alafu anakaa mbali, anakuangalia. Alafu unainukiwa kama vile huna Mungu. Alafu Mungu anakuangalia tu, anaambia bado utayataka mapenzi yangu? Bado utataka mapenzi yangu? Wengine watadhalilishwa na magonjwa, lakini wanampenda Mungu. Wengine watadhalilishwa, watapita kwenye madeni, lakini wanampenda Mungu. Wengine watadhalilishwa na ndugu zao, lakini wanampenda Mungu. Wengine watadhalilishwa, wanafanya huduma, huduma haiendi, lakini wanampenda Mungu. Mungu anakaa pembeni anakuambia, uko tayari kuyafanya mapenzi yangu? Au unanipenda kwa sababu ya vitu? Au unanipenda kwa ajili ya mkate? Mapenzi ya Mungu yana gharama. Sema, mapenzi ya Mungu yana gharama. Hebu soma kitabu cha Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Neno kubeba msalaba manake kubeba dhamana ya kile ambacho unakusudia kutembea na Mungu. Tumefika, nisome. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Umeona maneno haya? Haya ni maneno mazuri, ni mazito kidogo, si ndio? Mtu akitaka kunifuata, Mungu anasema kwa njia ya Yesu Kristo, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Maana yake kuna kudhalilishwa mbele, kuna kukataliwa, kuna kuandaliwa, kuna kuachwa jangwani, kuna kupitishwa kwenye mafuriko. Watu wengi sana, Mungu anafanyaga vitu vifuatavyo. Moja, ukiokoka anakupa roho ya kufurahi na kushangilia, unakuwa na amani, unakuwa na uhakika kwamba nina Mungu, si ni sawa? Na kila hata ukideka, ukiomba, ukisema Baba, angalia nimeishiwa na chumvi, wanaleta chumvi, wanaleta sukari, unabaki kumfurahia Mungu, yani kama kabata mzinga kalioko kwenye maji, anamwambia Baba asante, oh, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba. Huyo ni mtoto mchanga ambaye amezoeshwa kunywa maziwa. Lakini kadri unavyoendelea kumpenda Mungu, Mungu anambia nataka ufike mpaka hapa. Njoo, njoo mwanangu, njoo. Unarukaruka tu. Yaani hata ukitaka kula wali na huna hata hela, unataka kula samaki na huna chochote, ukipiga magoti tu unaona mtu anatokea sema jamani, nimejisikia tu nikubariki na hichi. Nasema huyu ndio Mungu Bwana, nimekukimbilia. Unapokea, unafurahi. Mungu anambia sasa nakufikisha kwenye mstari wa Capricorn kabla hujafika kwenye equator. Mungu anakuleta tu, nampenda, anakuahidi huku huku unakula, unakunywa, unafurahi. Ukikaa siku mbili tatu kwenye maombi kama Yesu alivyokaa na wale watu mkutano, siku ya tatu anasema jamani, watakufa na njaa, waruhusu. Anasema sasa wataangamia na njaa. Anasema mna nini nyie mitume? Mna nini nyie wanafunzi wangu? Anasema tuna mikate miwili na samaki sijui watano. Anasema leta.
Akaibariki. Sema Baba, kwa ajili ya mkutano huu usianguke njiani, fanya muujiza. Muujiza ikatokea. Watu wakala mikate mpaka ikasazwa makapu mangapi? 12. Wakayasaza makapu, wakaokota. Ilikuwa mikate miwili. Saa hiyo wanamuinua Mungu. Saa hiyo unapokula vitu vya kiroho namna hii, unaona na maono. Unapewa na ahadi ya utumishi, ahadi ya biashara yako, ahadi ya ndoa yako, ahadi ya masomo yako, ahadi ya kuinuliwa kwako, ahadi ya nchi yako. Alafu unafurahi mpaka unashangilia, unakaa pembeni unaanza kusema nikwambie nini Bwana? Mungu ameniahidi kabisa moja mbili, na ni kweli kabisa. Unaandika na ndoto zako na maono yako, unagonga na saini yako hapo na tarehe unaandika. Nasema ndio. Na Mungu anashangilia mbinguni, anasema ndio. Lakini anasema sasa mwanangu, sinatosha, ili uweze kufika kwenye yale niliyokuahidi, ili uungu wangu uje ukae ndani yako, unaonaje nikufikisha kwenye equator? Kwa nini? Anasema chakula kigumu ni kwa wale waliozoeshwa kupambanua mema na sasa unatoka daraja ile ambayo anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili katika hayo mukulia wokovu. Mungu anasema naona umekulia wokovu, naona sasa umeenda vizuri, sasa nataka uwe mtu mzima kupambanua mema na mabaya, ili niachilie vipawa vile viweze kufanya kazi. Nitaachilia jangwa mbele yako ili nihakiki moyoni mwako utashika sheria yangu au la. Unanitaka mimi nitembee na wewe duniani au la? Unanipenda kwa sababu ya mkate au unanipenda mimi Mungu niliyoumba kila kitu niwe upande wako? Sasa hiyo unasema litakalokuwa jua, litalokuwa mchana, iwe baridi, mimi nakutaka wewe. Kweli eh? Ni kweli eh? Unanipenda eh? Mtu akitaka kunifuata, sasa hiyo mistari hiyo inakuja juu yako pap. Mtu akipenda atalishika neno langu, na mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe au pepe msalaba wake. Maanake alichokuahidi Mungu, maono aliyokupa, si unajua yametoka kwa Mungu? Si umethibitisha ni Mungu? Si unajua yuko pamoja na wewe? Anakuambia sasa beba msalaba wako unifuate. Maanake saa hiyo yeye ametangulia, yuko huku, amekuacha kule. Beba msalaba wako unifuate. Njiani hapa mashetani ndio yanaachiwa. Hujafanya hivi unapigwa hivi. Hujafanya ulizoeaga miujiza hapo. Baba, baba uko wapi? Mara usingiziwe mabaya, mara ukataliwe, mara udhalilishwe. Muda mwingi unakaa kwenye maombi, hata chakula kikitolewa huwezi kula, kwani roho yako inauma, maana umenenewa maneno magumu. Sasa hiyo unasema Mungu uko wapi niliyokutolea mpaka fungu la 10? Mungu anambia niko huku, nikwambia ibeba msalaba wako unifuate, niko huku eti hero. Sijui kama unanielewa. Unakumbuka wakati ambapo anataka kuwapa dhamana wanafunzi wake? Unakumbuka? Anawaambia sasa tuvuke mpaka ng'ambo, maana yake twende kiwango kingine. Unijue mimi Mungu kiwango kingine. Na mimi nataka nikufundishe leo umjue Mungu kiwango kingine. Sema amina. Haleluya. Sikiliza, mikate ipo, miujiza ipo, lakini nataka nikwambie, nikufundishe kiwango kingine Mungu anaotaka. Mungu akikupenda, sema Mungu akinipenda, atataka mapenzi yake kwako. Si ni sawa? Mungu akawapenda wanafunzi wake, alitembea nao muda mrefu kama alivyotembea nawe kanisa muda mrefu. Siku moja akamwambia tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Si tunasomaga Biblia hivyo? Alafu aliposema tuvuke, hakuvuka nao. Wacha siku ile ambayo yeye alikaa kwenye boti, alafu gharika ikaja, yeye akalala. Hiyo ni tofauti, ni kiwango kingine. Akaambia vuka mpaka ng'ambo. Hawakujua yeye ameenda wapi. Wajamaa wakaendelea, sema ng'ambo tu. Kwa nini? Kwenye wokovu mimi ni mzoefu. Nimeokoka miaka 20. Ninajua sala ya Baba yetu wa mbinguni. Ninajua kukemea mapepo yakitokezea na yashughulikia. Ninajua kubariki. Ninajua kumbembeleza Mungu na rehema zake. Nikamwambia sawa. Akina Petro naye alikuwa na tabia hiyo. Anambia sasa vukeni ng'ambo. Sasa kuvuka utavuka ni? Si unavuka na boti ama na ngalawa, si ndio? Kwa hiyo nani alikuwa na uzoefu? Petro.
Si alikuwa anavua tangu ujana wake? Anasema hii ni kazi ndogo. Kwenye boti yeye ndio kiongozi. Haya, na wenzake. Sasa boti ikaanza kwenda kwenye maji, na bahari wanaijua, na wokovu naujua eti wewe. Na kuomba unajua eti. Yesu ameshazunguka ameenda. Kufika njiani nini itokea? Ikatokea mafuriko. Itatokea nini? Dhoruba. Biblia inasema dhoruba. Yale mawimbi makubwa. Kik. Yesu hayupo saa hiyo. Lakini anambia beba msalaba wako kwa imani. Si unajua natembeaga na wewe moyoni eh. Si niko pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndio. Tembea. Kufika njiani anasema mbona tunaangamia? Saa ile wanataka kuzidiwa, Yesu anatokezea kule. Wanamuona. Yes. Petro alikuwa ni mwinjilisti hatulii. Akasema kama ni wewe niamuru nije. Ni wewe au tunaona roho? Anasema ni mimi mwenyewe. Wewe ndio master wetu, ndio mwokozi wetu, ndio wewe. Kama ni wewe niamuru nije. Anasema njoo tu. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja pamoja kufanya makao kwake. Saa hiyo unaachwa. Sikiliza, kuna watu wengi wamekuja kanisani. Mungu si kwamba anawachukia. Mungu aliwaacha kidogo ili kuangalia ndani ya mioyo yao, kwamba hata kama umepita kwenye dhoruba hii, umepita kwenye shida hii, umepita hili na lile, je, umekaza kile alichosema na wewe nyuma? Unashika kile alichosema na wewe nyuma? Unajua yuko pamoja na wewe hata kama sasa unaona hatokezei. Kwa nini? Kwa sababu unakokwenda kufikia ni mahali pazuri kuliko ulikoanziaga. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa kitu ninachosema? Kwa hiyo lazima ukubali kupitishwa, kudhalilishwa. Baadaye ndipo Mungu anakujaga kutokezea kwa nguvu kubwa. Alipotokezea, bahari ile iliendelea na machafuko. Iliendelea. Alimwambia Petro njoo. Akaja mawimbi yanaenda hivi. Petro anakaza macho kumwangalia Yesu. Hata kama alitaka kuzama, alikia, lakini alimshika mkono. Leo watu wengi watashikwa mkono.
Ukishavuka hiyo level, kinachotokea ni nini? Heshima ya Mungu inaanza kuja juu yako. Heshima ya Mungu ikianza kuja juu yako, kila mahali ukipita wanakusaluti. In the mighty name of Jesus. Heshima ya Mungu inaanza kuja. Sikiliza, kuna watu ambao ni watendakazi na watumishi wa Mungu, wanapopitishwa huwa wanalia na wanalia, wanatamani hata huo mkate. Mungu anaondoa mkate, anaambia mkate nilikupa wakati ulipookoka, nilikupa maziwa, ulidenka kama unavyotaka. Sasa nataka haya maono niliyokupa yakatimie, ili yatimie na kupitisha jangwani. Wana wa Israeli niwapitisha jangwani, wakala kwa miujiza wasioitegemea. Lengo lake ni nini? Ili utimilifu wa Mungu uwe juu yao. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Ili kuwajengea stamina ya kiroho, ili basi Mungu atakapokupanua adui asipate nafasi ya kukukaribia. Adui asiweze kukaribia, bali wewe umiliki. Yaani unamiliki kama akina Daniel. Daniel kule ile nchi ya mashariki huko, wakati wa utumwa, Daniel alipewa mamlaka juu ya wachawi na waganga. Huwezi kupewa hiyo kama hujapita shule. Vinginevyo watu wengi wanasumbuliwa na wachawi. Anasema jamani, mtu fulani mchawi. Yaani unakaa unajihami saa yote. Ukishafika kama Daniel unakuwa na mamlaka juu ya wachawi na waganga, na nguvu zote za adui zinakuwa chini yako. Sasa ukishainuliwa ni heshima nyingine. Sema ni heshima nyingine. Sasa hiyo heshima hata wachawi wenyewe wanajua na waganga wanajua. Wanajuaje? Wakianza sasa wanajua mtu huyu ameenda juu. Wanapotafuta kukuchokoza wao wanaharibikiwa. Wao wanaangamia. Halafu wewe hujui wanaangamiaje? Ndio madhabahu hii. Na wao maadui zako leo baada ya maombi haya wao wataangamia. Wao watahama mtaa wako. Na hata kama hawajuagi kuhama watauza hiyo nyumba, watakuuzia na wewe utainunua. Sema amina. Hiyo ni kiwango kingine. Watauza mali zao. Alafu wewe Mungu atafanya njia. Hata kama unasema sina hela eti, sina hela, ambia, kwani una ngapi bwana? Mimi nataka wewe ndio uchukue. Nasema kwa nini ananing'ang'ania? Ndani ya roho yako mtakatifu, Roho Mtakatifu anatiki namna hii kama tunaenda kupiga kura Jumatano. Anatiki na mnaambia wewe una wasiwasi, wewe tiki. Mbona sina, wewe tiki. Sema amina. Nasema kwa nini ananibembeleza mimi ninunue nyumba yake, mimi ninunue gari yake, mimi ninunue shamba lake, mimi ninunue plot yake? Kwa nini? Unasikia Roho Mtakatifu akwambii ni mimi, unasikia ndani yako anakupa amani nyingi kama maji. Anasema jamaa, mbona hela nyingi zenyewe sina? Mungu ni kama anakuambia kwani hela zinakuwaga za kwako? Hela ni za kwangu na kupaga wewe. Watu wengine wanangojaga mpaka hela wawe nazo ndio waanze kufanya shughuli. Wewe hujasoma Biblia yako. Biblia inifundishi namna hiyo. Biblia inasema Mungu akikupa kibali anza. Suleiman alikusudia kujenga nyumba ya Bwana. Sura inayofuata ya 3 Nyakati anasema Suleiman akaanza kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo Mungu akianza kukubariki atakuonyesha vitu vikubwa, lakini saa hiyo huna hela. Lakini wewe akili yako Biblia inasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Anasema sasa nifanye, wewe angalia huko ndani, utu wa ndani. Roho Mtakatifu anakaga kwenye roho yako. Usingojee mpaka ulale upewe maono. Hata shetani analetaga maono. Wewe sikilizia mtu wa ndani. Roho Mtakatifu yuko ndani. Utaona anakupa tiki tu. Sema amina. Anaambia hii kitu bwana shilingi milioni 5, milioni 3. Mbona sina jamani, mwenzako hapa na laki 5. Una shilingi ngapi? Na laki, ongeza basi hata 7 tuandikishane. Sasa jamani, Roho Mtakatifu anaambia sema amina. Kuna watu wanaenda kuvushwa kutoka kwenye aibu ya maskini, wanaanza kutandishwa. Sema amina. Na kufundisha njia za Mungu anavyotenda kazi. Biblia inasema saa hiyo usizitegemee akili zako.
Mungu anakuambia wewe kumbuke nilikutembeza kwenye jangwa, hukuniacha. Sasa umefika mahali ambapo sasa nataka nikuvalishe heshima yangu. Sasa kukuvalisha heshima, unajua Mungu ndio mwenye vitu vyote. Cha kwanza anakupa uungu wake. Sema uungu wake. Uungu wake ukiwa ndani yako, sikiliza, kila kitu kitatiki. Popote anapogeuka Mungu anakuwa fedha ya thamani. Watu wakikuona wanakupenda, wanasema jamani, sijui nimpe nini huyu. Jamani, mbona mwanadamu gani? Kumbe Mungu anasema ni heshima yangu. Mimi niko hapa. Sema amina. Saa hiyo naandikisha, naambia sasa hizi nipeni miezi mitatu. Tunakupa mitatu na nusu. Ulete, mbona nyingi jamani? Mama nitafanyaje? Baba nitafanyaje? Ah, wewe unasikiliza. Ukiomba usitegemee akili zako mwenyewe. Unasikilizia inatiki ndani. Ikishatiki ndani, saa nyingine unaongozwa kufanya kitu fulani. Baada ya muda Mungu anafanya njia mahali hakuna njia. Nasema na watu ambao wameshavuka ikweta. Wameshavuka ikweta. Nasema itakuwa kwaje? Sikiliza. Siku zote umefunga na kuomba, siku zote umemtii Mungu, siku zote umetoka mbali na karibu, unakuja Vuka Yordan, unafikiri unakuja kufanya nini? Umeacha makanisa mangapi? Mpaka wengine wanasimangwa. Ambia hivi huku hakuna Mungu. Na mimi nawaambia yuko, ila maagano yako tofauti tofauti. Wewe ambie namna hiyo. Sema amina. Wewe usifanye madhambi, usihukumu. Kwani Mungu huko hayupo? Yupo. Tatizo ni mnaenda huko. Agano baba. Maagano yako tofauti tofauti. Sio kila mtu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wengine ni waziri wa elimu, wengine waziri wa afya, wengine waziri wa ujenzi, mwingine waziri wa mamlaka ya nchi. Haleluya. Sema amina. Sasa nafikiri heshima hiyo itarudije? Itarudije? Kwa hiyo umepita jangwani, umenenwa. Sengine ndoa yako, sengine familia, sengine mwili wako wa damu na nyama. Sengine anasema mbona hujapona tangu umeenda? Mbona haijakaa vizuri? Singekaa vizuri kabisa. Mwambie alikuwa bado napita jangwani. Ameridhia nipite jangwani ni ubebe msalaba. Ahakikishe ni yeye au ni mtu mwingine. Naenda kwa faida yake au naenda kwa faida ya mimi mwenyewe? Kwa sababu amejua leo umekuja kwa sababu yake Mungu. Nasema leo navuka ikweta. Heshima ya Mungu iko juu yako. Sema heshima ya Mungu siku ya leo inaachiliwa kwangu. Utisho wa Mungu siku ya leo unaanza kufanya kazi juu yangu. Kitabu cha Yohana sura ya 12. Tusome hapo. Nafikiri unaanza kuelewa. Ndio. Mapenzi ya Mungu ni nini leo? Unaanza kuelewa. 12. Umefika watu wa Mungu? Kuna kitu tunataka ufikie hapo, nimalizie hapo. Tusome mstari wa 25 mpaka 29, alafu tutasoma mstari wa 31 mpaka 32. 25 mpaka 26, si sawa? Biblia inasema hivi: yeye anipendaye nafsi yake ataiangamiza. Yeye aipendaye nafsi yake atafanyaje? Naye achukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Sema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Wangapi wanaamini wamemtumikia Mungu kwa uaminifu siku zote? Bila kujali una sadaka, saa ingine huna nauli, saa ingine una changamoto, saa ingine una changamoto, saa ingine una changamoto, lakini hukuacha kumtumikia Mungu. Ni sawa? Ni kama kupitishwa kwenye jangwa, ni kama kudhalilishwa fulani, ni kama kuonekana na wewe umekuwa mlokole, ni kama kuonekana na wewe umehama dini, ni kama kuonekana hivi kweli una Mungu, ni kama umepimwa. Hivyo vyote ilikuwa ni kupimwa ili ujulikane. Sasa inafika mahali heshima ya Mungu inaachiliwa. Heshima ya Mungu inapoachiliwa, angalia mstari inayofuata 31 na 32. Angalia, Yesu alifundisha mwenyewe maneno haya. Anasema hivi, sasa Hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sema hukumu ya ulimwengu huu ipo. Soma kwa sauti, wana wa Mungu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sema tena, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kabla alikuwa hajatupwa nje, alikuwa na halali wa kukukamata. Kabla alikuwa hujamaliza vipimo vyako na Mungu, hakuachiwa aondoke. Alikudhibiti. Aliachiliwa mpaka na maneno ya kukudhalilisha, ya kukunena wewe hufai, ya kukukosoa utumishi wako, ya kukosoa wokovu wako, ya kukosoa hatua zako, ya kukosoa watoto wako, ya kukosoa ndoa yako, ya kukosoa mwili wako. Unaambia wewe utakufa tu. Umepata uvimbe huu utakufa, ulemavu huu hutapona, utakufa tu. Kwani wangapi wamepita kwenye magonjwa kama wakafa? Nakwambia na wewe hii ni hatari. Wewe mama, gawa urithi kabla hujafa, utakufa tu. Sikiliza, na huku unapita jangwani, huku unasema Yesu, sitakuacha. Baba, niko mahali hapa. Unatembea mwenyewe kama dume la simba lililofukuzwa na grupu la simba. Kwa nini ukikaa mahali wanakusema, ukikaa mahali wananena vibaya, ukikaa Mungu anakuambia niko na wewe. Kwani Mungu usinitoe kwenye, mbona ni kama aibu? Mungu anasema si umekubali kubeba msalaba. Heshima yangu unafikiri itakuja hivi hivi? Nataka kuona moyoni mwako. Utashika sheria yangu au la? Utaning'ang'ania mimi au la? Ili heshima yangu ije. Pita hapa mwanangu jangwani, ukapita. Sasa leo nakutangazia, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa mbali. Afya yako ina shida. Umekuwa mtu wa magonjwa na madeni na mateso. Wamekuwa wakikuonea na kukudhalilisha. Wamekuwa na kukalia vikao vya uongo Bwana. Sikiliza, huyo alikuwa ni mkuu wa giza ameachiliwa ili kukupima. Na Mungu anasema wao wanajua watakumaliza kabisa. Na Mungu anasema mwanangu, hapa ndio kaza ili mimi nipate utukufu. Na sasa nakutangazia hivi, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje kwako. Sikiliza Bwana. Ayubu tunamsomaga na kila mtu anajua mambo ya Ayubu. Hata mtoto akiokoka kesho wanajua Ayubu ni nani. Ayubu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Alitembea na Mungu. Shetani akamshtaki kwa Mungu. Akamwambia unampeleka viwango vya juu vya baraka na nini? Sasa unafikiri kama umlindi angesha kuacha. Mungu akamwambia hakuna. Hii ni kitu kingine Bwana. Wewe ukitaka kujua haya, chukua kila kitu isipokuwa roho yake, si ndio? Usiguse roho yake. Angalia mwanaume alivyopigwa. Alipigwa na magonjwa, alipigwa na kusingiziwa, alikataliwa na watumishi wenzake. Akina Mtemani, sio nawakumbuka? Walimkataa mpaka na mke wake. Anasema mkane huyo Mungu ukafe. Sasa ni mkane nife au siafai nife naye? Akadhalilishwa. Mungu anambia hapana, mimi niko huku. Beba msalaba njoo. Endelea kuja. Usisikilize maneno ya mke wako, usisikilize maneno ya watumishi wengine, maana mimi nimewaitia wito wao. Bwana wewe hangaika ni kiwango kingine Bwana. Hangaika ni kiwango kingine Bwana. Ni kiwango kingine. Baada ya kufuzu hayo masomo yake, kiwango chake, heshima ya Mungu ikaja pa. Ilipokuja, sikiliza, heshima ya Mungu ilipokuja, akina Mtemani waliomtesa wakijifanya wao wana Mungu lakini wanamsingizia mabaya, walipoomba, si kwamba Mungu alikuwa semina. Mungu akamwambia ninyi siwasikilizi tena, mlimdhalilisha mtumishi wangu. Nini? Kama ni hivyo tufanyeje baba? Katoeni sadaka zenu kwa huyo. Yeye ndio atawaombea rehema. Vinginevyo hakuna tena ufalme wangu juu yenu. Oh, kila aliyekuonea watageuka kukutafuta na kukuomba msamaha. Sema amina kama unanielewa. Waliokutupa wakakwambia huyu hafai, hata kusikilizwa hafai, huyu ni kitu gani? Ananuka mbele yetu, maana hata shilingi hana. Wa nini huyu siangesha kufa? Wamekuneneaga mengi. Oh, umefaulu. Heshima ya Mungu inakuja kwako. Mkuu wa ulimwengu huu anatupwa nje. Si unajua shetani ni mkuu wa ulimwengu?
Ndio anaweza kuzuilia baraka zako. Amezuilia watoto wako, amezuilia hatima yako, akaleta roho za kiburi, ukaonekana tafsiri mbaya. Sikiliza, ibada leo, mkuu wa ulimwengu huu ambao ni shetani ataondolewa miliki hati yake kwenye ulimwengu wa roho juu yako, na wewe unapewa hati miliki ya Mungu juu yako. Kama umeelewa sema amina. Kama umeelewa simama tumshangilie Yesu. Kuna watu watakapotoka kwenye ibada hii waliowadhalilisha, utaona wataanza kudhalilika wenyewe. Waliokutengenezea maneno mabaya, wakakukalia vikao na watu ambao sengine hasio waaminifu, alafu ndio wakapata mlango wa kukunena vibaya. Ni kama wakapata njia, sema tumempatia hapa, wakakwambia maneno magumu tangu kuzaliwa ulikuwa hujayaona, ukabaki unagugumia ndani yako. Mungu anaambia nikwambie, ondoa hofu, maana heshima yake imekuja juu yako na mkuu wa ulimwengu huu anaondolewa. Bwana anaambia neno hili ni jambo la ajabu nikutendalo leo. Ni neno la ajabu nikutendalo leo. Ulimwengu wa roho unaenda kubadilika kwako. Ulimwengu wa roho unaenda kubadilika sasa hivi. Ni neno la ajabu nikutendalo. Wewe ulioumizwa muda mrefu, ukashushwa na imani yako, hata ukiongea unaambiwa nyamaza wewe. Naona heshima ya Mungu inashuka, alafu nasikia Mungu ananiambia ni neno la ajabu nikutendalo. Jesus. Napoongea haya ni maneno yake, na naona uweza wake unashuka juu ya watoto wake. Ni neno la ajabu nikutendalo leo. Jesus. Wewe uliokaa kikao, ndoa yako imekataa, ndoa yako haieleweki, alafu kakaa vikao, naona kikao kigumu kilichokaa, naona kikao kigumu ambacho kilikuwa kinaruhusiwa, mauti ilikuwa iko karibu na wewe. Na wewe wakati wote roho yako ilikuwa inawaka moto, hata hujui ufanye nini, hata ukinywa maji hautulii. Bwana ananiambia napigana hiyo vita. Jesus. Bwana ananiambia napigana hiyo vita sasa, heshima yake inakuja kwako. Ni neno la ajabu nikutendalo leo. Naona vita ya mwanamke aliyokaa kwenye turubai huko, mauti ilikuwa imenenwa juu yako. Wewe uliyeinua mkono, yes, naona nguvu ya Mungu inakuja juu yako kukutetea kule nyuma kwenye turubali. Yes, kikao kilichokaliwa walikuwa wanakungojea ufike, mauti ipate nafasi, usingerudi salama. Asante, umekutana na mtumishi akakwambia jaribu kunyamaza, jaribu kunyamaza, jaribu kunyamaza. Wewe uliokusudiwa mauti, wewe unayefunika macho yako na kitambaa chekundu, kwa jina la Yesu Mungu anashusha heshima, anakumbuka miujiza aliyokufanyia, anakumbuka matendo makuu aliyokutendea, anakukumbuka, anakukumbuka. Jesus. Bwana wa kanisa yuko mahali hapa. Jesus. Wewe uliokataliwa muda mrefu, umekataliwa na vitu, umekataliwa na jamaa zako. Wengine wamefika mahali mpaka mioyo yao sema litakalokuwa na liwe Bwana, kama ni wokovu ni wa kwangu, achaneni na mimi. Mungu anaambia ondoa hofu. Alikuwa anakuangalia. Neno la ajabu ni kutendalo, neno la ajabu ni kitendalo. Jesus.
Mawazo waliofikiri ilikuwa tofauti. Mungu alifikiri ng'ambo ya pili. Mungu alifikiri akuone ng'ambo ya pili. Alikuwa anakuangalia ng'ambo ya pili. Mungu alikuwa anakuangalia ng'ambo ya pili. Wengi wametubu na hawakujua sababu yake ni nini. Mungu anaambia niliwaacha wana wa Israeli jangwani, lengo nijue mioyo yao itashika sheria yangu au la. Utashika kile ulichoahidiwa au la. Utashika kile ambacho Mungu alikuahidi au la. Na wengi wameshika na mateso ya mauti umepambana nayo muda mrefu. Wewe uliyepambana na mateso ya mauti, mauti unaosimamiwa na mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu ni Mungu Shetani. Anajiita yeye ni Mungu wa dunia hii. Ndio anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Anatupwa nje. Wewe uliopambana na mauti kwenye ndoto zako muda mrefu, kwenye ndoto zako muda mrefu unapambanaga na mauti kwenye muda, na wengine wanaota alafu wanaona mtu mwingine amekufa. Unaota unaona mtu mwingine amekufa, alafu hiyo hali moyo wako unakataga hiyo kitu. Jesus, Jesus, adui anaondolewa kwako leo. Adui anaondolewa kwako sasa hivi. Ungejua ungefunga macho yako uwe connection na Mungu, umwambie Bwana nisaidie, maana hii ni saa ya heshima ya Mungu. Wengine walifilisika, lakini ukang'ang'ana kumshikilia Mungu mpaka na watu wengine wanakuambia unaenda kanisani kwa sababu umefilisika, umekosa akili ya kufanya, unakimbia kwenda huko, ukadhalilishwa. Heshima ya Mungu imekuja juu yako. Hukumkana Mungu, hukumkana Masia, heshima ya Mungu inakuja juu yako. Walionyang'anywa haki zao kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya vyeo vyao kwenye ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya baraka zao kwenye ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya mamlaka yao kwenye ulimwengu wa roho. Now, now, time has come, time has come, ondoka juu yao. Kuna watu wamenyang'anywa haki zao kwenye ulimwengu wa roho. Unaona ndoto zako umeachiliwa mateso. Wewe ulikuwa ni mtu wa kumiliki baraka na heshima, ukanyang'anywa, ukapitishwa mahali pabaya. Kila wakati unapambana na ndoto mbaya, hata ukiomba maombi yale hayafiki mwisho. Kila wakati unataabika mauti. Wewe ulinyang'anywa kibali chako, ukaachiwa mauti ya kuteseka, mauti ya kudaiwa, mauti ya kudaiwa, mauti ya kublidi. Unablidi, unablidi, mauti ya kublidi kwenye uzao wako, mauti ya kublidi kwenye tumbo lako, mauti ya kublidi kwenye siku zako. Yes, ondoka, ondoka, ondoka. Get out. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haki yako leo inarudishwa. Haki yako leo inarudishwa. Wengine walinyang'anywa kwa sababu ya makosa ya baba zao. Waliponyang'anywa hiyo haki, wakapewa roho ya wivu. Wana chuki ndani kwa ndani. Na kila wakati wanaambia Mungu, kwa nini naghadhibikaga? Kwa nini nachukiaga? Niondolee hii hali, niondolee hii hali, niondolee hii hali. Mkuu wa ulimwengu anatupwa nje katika jina la Yesu, anatupwa nje katika jina la Yesu. Wewe umekuja unatamani watoto wako wasome shule, lakini fedha zimekataa, hela imekataa, na adui amezuia hiyo hela. Na muamuru aondoke. Naona kwenye mkono wako wa kulia kila wakati unapambana na kitu kigumu. Katika jina la Yesu, adui ulioshikilia uchumi wa mtu huyu, get out. Mwambie shetani achilia. Mwambie achilia heshima yangu, achilia njia zangu, achilia uchumi wangu, achilia huduma yangu, achilia mwili wangu, achilia afya yangu, achilia uzao wangu kwa jina la Yesu. Sema tena, sema kwa jina la Yesu. Sema tena, sema tena, sema tena.
Mungu ameridhia heshima yake iende na kanisa lake. Kwa hiyo utawala wote wa maajenti, wa wachawi, wa waganga waliokuwa na nguvu dhidi yako kwenye ulimwengu wa roho, hukumu yao wanaondolewa sasa. Waliokuzuilia njia yako muda mrefu wanaondolewa sasa. Waliokupa ghadhabu siku nyingi na hasira, roho ya hasira na ghadhabu inaondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona watu walioshushwa mioyo, walioharibiwa maisha yao kiroho, ninaona Mungu anawalifti tena. Mungu anawainua tena mioyo yao. Wale waliokosa hata kuamini tena kwa sababu ya mapito waliopita, naona Mungu anainua kwenye mioyo yao. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Naona uweza wa Roho Mtakatifu kuinua mioyo ya watu, alafu anaponya majeraha ya ndani, mapito ya ndani, kumbukumbu za ndani, mapito ya ndani, kumbukumbu za ndani. Naona wanaponywa, alafu Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Yes. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Unakuja na nguvu zake. Unakuja na nguvu zake. Unakuja na nguvu zake. Unakuja na uponyaji wake. Unakuja na ulinzi wake. Unakuja na kibali chake. Jesus. Kuna mtu anajiuliza, anasema Mungu usinipite na mimi. Alafu Mungu ananiambia kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Anajiuliza swali, hivi Mungu utanigusa? Yes. Kuna mtu yuko pale anajiuliza, sema Mungu, hata huyu mtumishi si ungemsogeza huku, umsogeze huku, hata aniguse. Mungu anaambia kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Na Mungu anakujibu anakuambia kuna jambo gani gumu asilolikuweza? Anaposema namna hiyo, naona nguvu iko juu yako. Naona uweza uko juu yako. Jesus. Pressure. Fibroid. Pressure. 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 Wewe pressure. Wewe pressure. Pressure. Hiyo nguvu ya pressure inaondoka. Nguvu ya pressure inaondoka. Wamekupiga na pressure ili mwishoni watengeneze mauti. Wamekupiga na pressure. BP, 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 pressure, BP, pressure. Get out. BP na pressure ondoka. Baba, naachilia utulivu kwenye fahamu za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zako zilifanywa usiwe mtu wa kutulia. Fahamu wako utulie katika jina la Yesu. Maana naona jambo ambalo Mungu ananipa kulielewa. Naona kama hati ya mashtaka inafutwa, lakini kwa kubadilishwa. Alafu nauliza, naambia mkuu wa ulimwengu huu anatoa vitu vyake, anachukua vitu vyake, anachukua vitu vyake. Alafu naona uungu wa Mungu unakuja juu yako. Hati ya mashtaka ulioshtakiwa muda mrefu inaondoka. Ufahamu wako utakuwa mtu wa kutulia sana na kuelewa sana. Waliharibu ufahamu wako usiwe mtu wa kutulia. Na saa ingine hata ukiulizwa unajibu kabla ya wakati. Unajibu hata hujui unajibu ni, baadaye unaanza tena kusema nimefanya nini. Ufahamu wako uliharibiwa. Na walisimamia hapo kwa sababu walijua wakikuvuruga ufahamu hutakuwa mtu wa baraka. Ufahamu wako unafunguka, hati ya mashtaka inaondoka. Walikushtaki kwa hivyo kwamba atakuwa mtu wa mahangaiko. Wapi? Kwenye ufahamu wako. Unafunguka ufahamu wako. Naachilia ulinzi. Naachilia ulinzi. Nasema na wagonjwa wasiojiweza, ni mateso. Nachotaka niseme, unapokuja mbele za Mungu hivi, Ondoa hofu. Adui ametumia sana mlango mkubwa wa hofu. Biblia inasema hofu ni roho, na mwenye hofu hakukamilika katika imani. Mnaelewa kitu nimesema? Ondoa nini? Hofu. Ndio maana tunakuja mbele za Mungu. Lingekuwa lilo jambo lina uwezo kwako, umehangaika vya kutosha. Kama ni mgonjwa wa mwili, umeenda hospitali, umeona wataalamu wetu waliosomea miili yetu ya damu na nyama, wakakucancel, wakakusaidia, wakakupa na dawa, lakini unaona tatizo bado. Sasa kutoka hapo unapokuja madhabahuni, wacha kutegemea akili yako mwenyewe. Ondoa hofu. Maana kazi ya hofu inatengeneza mauti. Na kuambiaje ili utapona? Hii ni kansa, huwezi kupona, hii utakufa. Alafu anakuonyesha na watu waliokufa na tatizo kama hilo. Ondoa hofu. Usiruhusu mlango wa hofu. Biblia inasema hofu ina adhabu, maana yake adhabu ni hukumu. Usikubali hofu. Madam bado naishi, vinginevyo ungesha kufa basi. Madam mpaka leo Mungu anakuita hapa akuponye, wameponywa watu wangapi? Kama ni wengi, kwa nini wasipone? Uweza wa kuponya Mungu ameuachilia huko hapa. Wacha hofu. Uweza wa kuponya Mungu ameachilia hapa. Uweza wa kukutenga na mauti ameachilia hapa. Wewe unachotakiwa kufanya, acha hofu. Sema hofu na kukataa. Ndoka kwenye moyo wangu. Ndoka kwenye mawazo yangu. Baba Mungu mtakatifu, tazama watu wako wamesimama mbele yako, na kila mmoja unajua wana vifungo tofauti tofauti, lakini wewe umesema Bwana, katika neno lako leo umeleta heshima yako juu ya watu wako. Ninaomba Mungu heshima yako juu ya watu wako, hata wale ambao Bwana ulikuwa hawaelewi sana, lakini wametoka mbali na karibu, na kusihi Mungu waguse kwa utukufu wako, waponye. Hivyo mateso, hofu, mauti uondoke ndani ya watu hawa. Jesus mighty. Usiangalie ukubwa wa tatizo.
We nani? We nani ndani ya mtu? We nani?
Usithubutu.
Sisubutu.
Usiguse huyu mtu.
Simguse.
Nimekwambia.
We nani?
Usimguse.
Huyu mtu ana nini?
Usimguse.
Umefanyia nini ili Eh?
Tumesimama naye. Usimguse, usimguse.
Ah, sawa. We nani?
Usimguse.
Umeweka nini kwake asiguswe? Eh?
Usimguse.
We nani? Speak.
Usimguse.
Wewe nani?
Usimguse.
Eh? We nani?
Usimguse.
Eh?
Usimguse, usimguse.
Mzee.
Ndio nimekwambia usimguse. Usimguse.
We nani?
Unamgusa wa nini?
Eh?
Unamgusa wa nini? Nini unamgusa?
Jesus mighty name.
Umesema, nimesema usimguse.
We nani?
Usimguse, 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 usimguse. Usimguse, usimguse.
Umetoka wapi?
Usimguse.
Umekuja kufanya nini kwake?
Usimguse. Usimguse.
Unafanya nini kwake? Una kibali gani?
Usimguse. Sisi ni watu wake.
Eh?
Sisi tuna mkataba. Tuna mkataba huyu mtu.
Mkataba gani?
Oh. Usimguse, usimguse kabisa.
Na mkataba gani?
Usimguse, usimguse.
Eh?
Oh.
Na mkataba gani naye?
Usimguse. Usimguse.
Milele usirudi hapa kwa jina la Yesu. Na mikataba yote iharibike. Jesus mighty name. We nani? We nani? Nani ndani ya huyu dada? Eh?
Mkataba wetu ni wa muda.
Eh? Nini?
Mkataba wetu ni wa muda mrefu.
Mkataba wenu wa muda mrefu. Haya, simama basi uongee vizuri, acha maneno. Simama uongee vizuri. Kumbe mna mkataba. Wow. Si tulisema hati ya mashtaka leo inakatwa. Sasa mkataba nini? Ngoja tueleze huo mkataba umetoka wapi. Simama. Simama useme. Haya. Wewe nani? Wewe nani?
Miaka 30 tuko naye.
Miaka 30 uko naye.
Wewe ni nani unaniondoa? Wewe ni nani?
Ni Yesu anakuondoa.
Wewe ni nani?
Unamjua Yesu?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tumepewa kafara ya damu yake.
Kafara ipi?
Tulimpa ajali akiwa na miaka 3.
Mmempa ajali akiwa na miaka 3. Na baada ya ajali mfanyaje?
Damu yake ndo tukachukua.
Damu yake mkachukua ilipomwagika kwa ajali. Ninyi ni akina nani mlipofanya hivyo?
Tuko 7.
7. Ah. Lengo lenu ni nini?
Tumevuruga ndoa yake.
Aha.
Tumemvuruga na kila mtu. Biashara zake, kila kitu tumevuruga. Hana amani, yaani wakulia tu, na bado, na bado, na bado, na bado.
Kwa hiyo kumbe anayevuruga ni nyie. Sasa nyie mkataba wenu kuja kuharibu badala ya kujenga. Eh? Ah, mko 7 mmekaa wapi? Mmekaa wapi mko 7? Mmekaa wapi?
Tuko wawili kichwani, tumboni.
Aha. Aha. Wawili kichwani, tumboni wangapi?
Tuko watano.
Watano. Kazi yake ni kuvuruga tu. Afunguliwe. Afunguliwe. Mara moja au taratibu. Umesikia kanisa anachosema wewe? Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Sema wote 7 waondoke. Kwa jina la Yesu. Uko huru. Pe Yesu makofi. Simama mwanamke. Njoo hapa. Chukua nchifu yako njoo hapa. Mungu amekuweka huru. Ulipataga ajali ukiwa mtoto mdogo. Roho hizo zinasema ulipopata ajali tu wao walichukua damu. Maanake uliumiaga wapi?
Niliungua
Uliungua. Uliungua moto. Oh, wapi mama?
tumboni.
Tumboni. Kakiwa kadogo. Unaona?
Kumbe wamesababisha wao tayari wamefanya mkataba majini saba. Amefunguka huyo, na wewe leo unafunguka kabisa. Nakubariki, njia zako zikarudi, baraka zako zikarudi, beria ile imeondolewa, biashara zako zikawini, ukawe mwanamke wa furaha katika jina la Yesu. Amen. Get out! Roho ya usukule ondoka. Roho ya kutumikishwa bila faida na mapigo ondoka. In the mighty name of Jesus Christ.
Teseka sana. Miaka mingi tu. Hakuna nachokifanya kinafanikiwa.
Chochote unachofanya kifanikiwe.
Watoto wangu ni shida tu. Watoto wangu ni shida tu. Magonjwa.
Magonjwa.
Biashara nafanya kubwa, nimeshateuliwa kwenye bodi kubwa kwenye nchi, lakini hakuna kinachofanikiwa.
Kuna kitu unachokifanikiwa. Kuanzia leo Mungu anaondoa usukule na heshima ya Mungu inakuja juu yako.
Amen. Amen.
Get out! Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Umetoka wapi? Unafanya nini? Eh? Kazi yenu nini?
Nataka kumtesa huyu mtu, anateseka kwa muda mrefu.
Nataka kumtesa tu. Eh?
Tunataka tumtese asiwe na mafanikio yoyote.
Ninyi ni akina nani mnayemtesa?
Ndugu zake
Ndugu zake. Mmetokea wapi? Mmetokea wapi ndugu zake? Mmekaa wangapi?
tunamtesa katika tumbo lake, tunamtesa katika kichwa chake, kwenye kila kiungo cha mwili wake.
Kiungo? Anamtesa nini? Tumbo na kiuno chake. Simama. Simama juu pepo. Simama juu. Huyu dada ndio alitoka, amesema ametoka wapi? Mtwara. Agano la vizazi nalo haki ya kumfuatilia. Kwa hiyo wanamtesa asifanikiwe kitu chochote. Sema 1 2 3 mwisho. Ulivunjika mguu lini?
Ana miezi.
Una mwaka na miezi.
Ndio.
Umevunjika mguu.
Ndio.
Pande gani mami?
Kwenye goti.
Juu ya goti au kwenye goti kabisa?
Hapa kwenye goti.
Kwa hiyo usiulienda hospitali?
Ndio.
Hawaja
Walinifanyia upasuaji, lakini bado kuna kitu kwa hakijakaa vizuri.
Kiungo hakijakaa.
Kikombe kilikuwa hakijakaa vizuri.
Kikombe hakijakaa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kinaleta shida usiweze kutembea vizuri.
Ndio.
Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Pokea uponyaji.
Unaamini Yesu anaponya?
Kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Umetokea wapi?
Nipo Ngaramtoni hapa.
Ngaramtoni hapa.
Ndio.
Oh. Unampenda Yesu?
Kabisa.
Amekuokoa?
Ndio.
Sema Bwana Yesu, kutoka sasa
Bwana Yesu, kwa sasa
nimekuja mbele ya madhabahu yako.
Nimekuja mbele ya madhabahu yako.
Wewe ni mponyaji.
Wewe ni mponyaji.
Niponye sasa kwa utukufu wa jina lako.
Uniponye sasa Kwa utukufu wa jina lako.
Nifungue sasa.
Nifungue sasa.
Nitembee sawa sawa.
Nitembee sawa sawa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo
Unajisikiaje?
Be?
Unajisikiaje?
Mwepesi.
Mwepesi.
Yes.
Jesus mighty name.
Yeah.
Tembea. Njoo.
wanadamu nanishwa.
Amen. Uko huru. Wewe ulikotoka, ndani yako kuna roho uliorithi kutoka kwenye kizazi chenu, ambao kazi yake ulikuwa unasikia uchungu.
No?
Hata ukiona mtu na kitu unasikia uchungu kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio baba. Ndio.
Na unaua vipawa na karama nyingi. Ile roho iliyo ndani yako inaua karama na vipawa. Unanielewa? Ni kitu kibaya.
Nakuelewa baba.
Mungu anataka utubu kwa ajili ya kizazi ulikotoka.
Ndio.
Sawa mami?
Ndio baba.
Utubu na kunyenyekea. Kila wakati utubu na kumtafuta Mungu na kunyenyekea. Unatubu kwenye kizazi kilichotoka, maana wao ndio waliokosea. Hizo roho zikawa zinasambaa kuja mpaka kwako.
Ndio. Nakubali kabisa.
Umekubali? Ndio maana kwenu kule ilitokea mauti.
Yes. Yeah. Yes.
Watu waliuana huko. Nani aliuawa huko?
Babangu alioa mara mbili na alimuoa mke wake wa kwanza.
Baba yako, babu yako mzazi aliua mke wako wa kwanza, mke wake wa kwanza.
Baba yangu. Yes. Mke wake wa kwanza.
Kwa hiyo mama yako ni mke wa pili.
Mamangu alikuwa mke wa pili baada ya mke wa kwanza kufariki.
Sawa.
Na alikuja kumuoa mamangu pia.
Umeona hiyo kitu? Kuja kumuona mama yake pia. Sasa fikiri kwanza yale majeraha alionayo, alafu yakabadilika ikawa ni spirit. Alafu sasa yeye kwa sababu ni mwanamke hawezi kuua mtu kibinadamu, anaua vipawa. Kiingia ndani ya makanisa anaua karama na vipawa. Yaani akikuchekea, akikukaribia, uharibifu unatokea. Umeelewa? Kwa hiyo amemtengeneza kuwa agent wa ajabu sana. Hata yeye hajui. Alafu mara nyingi unakuwa na ghadhabu na hasira.
Ndio.
Ukikasirika unataka unachanganyikiwa mpaka mtoto anakaa kimya. Mama akikasirika unajifilije?
Najisikia vibaya na
Unapaka unajificha, maana anakuwa mbogo.
ndio.
Uliniambia mimi?
Hapana.
Lakini ukimwangalia ni kama mtu mtaratibu sana na kitu kibaya ndani sana.
Ndio.
Yaani kama huna kiwango, ukimwekea mikono wewe unaharibika. Yaani ukimwekea mikono wewe unaenda kuharibika na familia yako. Lakini unampenda Yesu. Hii ni nini? Msalaba.
Msalaba na rosari.
Msalaba na rozari.
Ndio.
Oh.
Mimi ni Roman Catholic.
Catholic. Ndio mnaamini hivi?
Tunaamini rosari, tunamwamini.
Sasa lakini pamoja na msalaba na rozari, mami umefungwa na vitu vibaya. Yesu, msalaba unamaanisha laana. You know? Laana. Kwa hiyo Yesu hayuko kwenye laana tena. Ndio maana amesulubiwa akapita kwenye laana kwa ajili yetu.
Amefufuka.
Alafu akafa akafufuka. Yeye ni spirit. Kwa hiyo unapobeba msalaba unabeba laana, na wakati yeye ameshaondoka kwenye laana. Yeye alibeba laana kwa ajili yetu.
Samahani, sikujua.
Naelewa, najua. Jifunze kwa bidii na umekubali kuokoka.
Yes, nimeokoka.
Kaa upate mafundisho, zile roho zitaondoka, zitaondoka, zitaondoka. The mighty name of Jesus Christ. Roho ya kuua, kuchinja na kuharibu inayotoka kwenye kizazi, yenye halali kwenye kizazi, muda wako umeshaisha. Wewe nani?
Nakuogopa.
Unaniogopa? Si ndio nakuuliza wewe nani?
Yakoje?
Macho yangu
Yakoje jamani, nisaidieni kanisa. Huyu baba ataniua mimi jamani, macho yake sijui anakuwa na nini.
niko huku. Baba anatamuua sijui nani, macho yake yakoje? Jamani, macho yangu yakoje? Hayako kama ya kwako? Jamani, watu wananikataa huko, wacha tuje mstari huu.
Ana miezi miwili sasa.
Ana Ana miezi miwili.
miezi miwili.
Ana stroke. Mwili mzima.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi tembea.
Kwa shida mpaka
kwa shida sana. Unataka Yesu amfungue sasa hivi na atembee.
Sawa sawa.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu
La Yesu Kristo aliye hai. Nyinyi mmetokea wapi?
Yeah.
Mmetokea wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Oh. Fikiri, unaona watu wametoka wapi? Katika jina la Yesu Kristo. Unataka utembee mami? Ndio. Get out! Wewe roho ya stroke, Yesu amekukataa. In the mighty name of Jesus Christ. Roho ya stroke, nguvu ya stroke, Bwana anaiharibu sasa. The mighty name of Jesus Christ. Get out! Toka kwenye mwili, toka kwenye mwili wake, toka kwenye viungo vyake. Ndio bye bye eti. The mighty name of Jesus. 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 Yesu makofi Bwana. Angalia watu wanalia. Angalia watu wanalia. Angalia ndugu zake wanaomboleza. Stroke bye bye. Stroke bye bye. Kupaza bye bye. Yesu makofi. Jesus. Inuka Yesu, mpe makofi Bwana. Kanisa, inuka, mpe Yesu makofi. Huyo anatembea, huyo anaenda, huyo stroke imeondoka. Stroke bye bye. Anacheka mwenyewe, anamfurahia Bwana. Mpe Yesu makofi. Yeah.
Hakuna kama Jehova, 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 hakuna kama.
Unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikiaje mami?
Najisikia furaha.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Mpe Yesu makofi. Nani analia ni? Oh.
Asante.
Mlikuja naye?
Ndio.
Oh.
Asante Mungu.
Angalia hii familia. Angalia hii familia. Kutoka Dar es Salaam. Yesu makofi Bwana. Oh, wanamuinua Mungu aliye hai. Wanamuona Bwana. Gharama yao sio bure. Kwa imani tu. Kwa imani tu. Oh. Mami, kwa nini unalia? Kwa nini unalia mama? Mpe hiyo mic onge.
Tunakushukuru Mungu.
Oh.
Tunakushukuru kwa kuwa ni mkuu.
Oh.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh.
Sifa ni zako Kristo Yesu wa Nazareti.
Oh.
Lihimidiwe jina lako Baba.
Oh.
Umetutendea yaliyo makuu. Hatuna kitu cha kusema na kulipa Baba, tunakushukuru. Pokea shukrani za mioyo Pokea shukrani za mioyo yetu.
Wanalia tu kwa furaha. Jamani.
Pokea shukrani za mioyo yetu.
Oh.
Kwa niaba ya familia yetu na Mungu katukumbuke.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Alikuwa amekaa wapi?
Asante Yesu. Tunakuinua, tunakusifu, tunakushukuru Mungu.
Panda mami.
Lihimidiwe jina lako.
Panda kama mwanajeshi. Panda kama mwanajeshi. Nenda. Nenda.
Yeah.
Panda kama mwanajeshi. Panda kama mwanajeshi. Nenda. Na uzima huo. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
We nani? We nani? Hey. Natoka wapi? Ah ah. Unafanya nini hapa?
Jamani, jamani, jamani.
Jamani nini? Wewe nani? Unafanya nini kwenye tumbo? Eh? Unafanya kazi gani? Sema moja. Sema mbili. Sema
Nisameheni jamani.
Eh?
Nisamehe.
Samehe umefanyaje?
Nisameheni jamani tu.
Ulikuja kufanya nini ili usamehewe? Unaharibu nini?
Uzazi.
Kizazi. Kwa nini unaharibu kizazi cha mwanadamu?
Naombeni tu mniache nikae.
Umetoka wapi? Wewe eleza tu umetoka wapi?
Niacheni tu jamani.
Umetoka wapi?
Jamani, mbona unaniumiza?
Ah, umetoka wapi kuja kuharibu?
Unaniumiza.
Kwani mimi nimekugusa? Si niko huku mbali?
Niache basi.
Haya.
Sio kakae jamani wewe.
Eh?
Kakae.
Nikakae? Alafu? Nikakae wapi? Wapi?
Kuna mahali unakokaaga jamani. Kazi yako kuwasumbua sumbua watu jamani na wewe. Mbona unakuwa msumbufu? Oh, jamani mimi nitaenda wapi?
Anasema nikakae mahali nikae huku.
Wapi jamani?
Nakaaga huku saa nyingine. Nakaa hapa. Si sawa? Nimekaa huku.
Ah, sapo.
Eh. Wapi?
Ah, sapo jamani, simwache tu aondoke.
Si naambia nije kukaa huku.
Ah, nenda kwako.
Eh?
Nenda kwako.
Kwangu? Na wewe kwako ni wapi?
Ndo nimekaa hapa jamani.
Ndio wewe umekaa hapo. Nani amekuleta hapo?
Kwangu.
Hapo kwako? Kwenye tumbo la mwanadamu? Wewe ni nani? Wewe nani? Unaitwa nani? Kazi yako nini? Umeingia lini? Umeingia lini? Umeingia lini?
Jamani siwezi kusema.
Kwa nini?
Ni mbali, ni mbali mno.
Haya, sema kwa jina la Yesu.
Oh, jamani kanisa nisameheni. Nisameheni jamani tu nipate pa kukaa mimi nitaenda wapi jamani?
Atoke.
Hapana jamani nyinyi.
Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Asante Bwana. Ai. We nani? We nani? We nani? Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Watu wafanye nini?
Hache.
Hey. Una nguvu eh? Hebu simama tuone nguvu zako. Simama. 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 Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo. Usirudi tena. Amen.
Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Yes, you are mighty. Yes, you are the Lord. Mighty. Wewe ni Bwana. Amen.
Jesus name. Get out.
Usifuatilie watu hawa wala familia zao kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe nani? Kwa nini mama?
Amekutwa na simu.
Amekutwa na simu.
Amefukuzwa shule Jumatano, kakimbilia kwa dadake Dar es Salaam.
Ameenda kwa dadake Dar es Salaam.
Anasoma Chalinze Miono.
So najua ni makosa.
Ndiyo, najua.
Si mngeomba shule msamaha?
Ndio hivyo, yani si Jumatano hiyo tulikuwa tumepata msiba. Kwa hiyo babake alikuwa ndio wakati anaenda Singida akapigiwa simu.
Unakaa wapi?
Nakaa Makumira.
Eh?
Makumira.
Mume wako yuko wapi?
Ameenda Singida.
Shule ipi?
Be?
Shule gani?
Miono Chalinze.
Kaombeni msamaha kwa walimu, maana ni sheria.
Sawa.
Kama mtoto anakutwa na simu, si unaona ni tabia mbaya?
Ndio.
Eh. Ongea naye kama ametubu, muombeni rehema na muombe walimu msamaha. Sawa. Hii roho iliyomkamata huyu binti ambaye anamleta ndio roho inayemharibu fahamu wake. Iko ndio hii.
Hatakiwe asome, hatakiwe asome.
Unasikia?
Ana akili sana, hatakiwe asome.
Kwa nini asisome?
Hatakiwe asome kwa hamna mtu aliyosoma. Wana akili za mama yao. Hata kaka yake amesoma mpaka chuo kikuu. Amemaliza mwaka huu.
Ninyi ni akina nani?
Wamesoma kwa shida sana, mama yao anazunguka kwenye maombi sana. Hawataki wasome.
Ninyi ni akina nani ambao hamtaki wasome? Ninyi ni nani?
Ndugu za mume wake.
Ndugu za mume wake.
Ndugu mume wake ndio.
Hawataki
Hawataki wasome.
Sasa si ndugu wangesoma, ndugu na nyinyi si mtapata faida?
Hawataki wasome jamani.
Hamtaki.
Wana akili sana watoto, watoto wasome.
Mlimfungaje? Mlimkamataje? Mlifanya nini mpaka anaharibikiwa asisome?
Tumemharibu fahamu.
Mmemharibu fahamu. Mko wangapi?
Tuko wengi sana, wengi, wengi, wengi.
Mko wangapi? 5, 10, 20, wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi mno, wengi mno.
Jeshi.
Wengi mno, tuko jeshi.
Mmekaa wapi? Mmekaa wapi?
Tumetolewa Singida, wengine Babati, wengine Mugumu, kila mahali.
Wengine Singida.
Huyu mwanamke hatumwezi, sijui mtu gani huyu. Tunataka tumuue, hatumwezi. Ameharibu vitu vyetu vingi sana. Alikuwa anaomba, tumemkamata ombi tena.
Acheni huyo mtoto, acheni huyu binti.
Aombi tena. Hawezi kuomba, alikuwa anaombea watoto wake, hawezi kuomba tena.
Atoweke. Atoweke. Aachilie hii familia. Aachilie na huyu binti amalize masomo yake. Baba, asante. Katika jina la Yesu Kristo. Inuka mwanamke. Anavyofunguliwa mama yake, ndio familia inafunguliwa, ndio huyu binti aliyechishwa shule amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Wewe nani uliyeshika hatua? Wewe nani? Wewe nani? Eh? Nakwambia wewe nani unanipigia mimi kelele kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, usirudi tena. Amen. Wewe nani? Tunakuuliza wewe nani? Unafanya nini kwa mwanamke huyu?
Kila kitu. Kila kitu. Ndio.
Kama kila kitu kama
Ndio. Tunamlisha huo udongo. Ndio.
Eh? Ndio nini? Mnataka nini?
Chana na mume wake. Ndoa tunaitafuta hiyo ndoa.
Mnataka kuharibu hiyo ndoa? Ninyi ni akina nani? Ninyi ni mapepo, si ndio? Mmekaa wapi? Hebu mwache. Njoo hapa. We! Hapa. Wala usimzingire hapa. Njoo hapa. Njoo eleza ukiwa hapa. Simama hapa. Mko wangapi?
Mko wangapi kwenye hiyo tumbo? Watatu. Sasa watatu nababaisha watu kutwa hapa. Kwa hiyo kwa nini waachanisha ndoa ya mtu? Nimekwambia simama hapa. Kwa nini unaachanisha ndoa ya mtu? Mlitoka wapi? Muondoke wote watatu. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho.
Hapana.
Hapana, we nani?
Oh, tumetoka kwao.
Umetoka kwao?
Oh, jamani.
Umekuja kufanya nini?
Oh, tunampaga anakula udongo. Anatakiwa ale tu udongo.
Anatakiwa ale udongo.
Udongo tu.
Udongo tu.
Bibi yake alikataa kumpa. Oh.
Kumpa nini? Ampe nini?
Hapana. Vitu vyetu.
Vitu gani?
Tunaondoka bwana.
Mnaondoka. Sasa mnafanya nini bwana?
Anakula udongo.
Anakula udongo?
Ala udongo tu.
Uko wapi udongo?
Anatakiwa ale udongo, tumeambiwa ale udongo maisha yake yote.
Watu wanakula mavumbi na udongo si ni nyoka?
Ale udongo.
Kwani huyu ni nyoka?
Kila siku tumeambiwa ale udongo kilo moja.
Ale udongo kilo?
Kila siku.
Kila siku.
Wewe nani unataka kumsaidia?
Mimi ni Sumbe. Afunguliwe. Sema moja. Sema mbili. Na tatu na mwisho. Jesus. Uko huru.
Ndio nashukuru nimepona.
Umeshukuru umepona.
Siamini.
Tukuletee udongo ule.
Mtumishi. Nikiwa na kiu ya kula udongo, naenda hadi kununua sokoni. Nakula udongo tu mpaka nimepata vidonda vya tumbo. Lakini nimepona leo. Tena ninaula mtumishi na uchanganya na sukari.
Hebu kalete udongo. Unakula udongo wa aina gani? Tutaka tuone leo.
Udongo wote mimi nikiona roho nataka.
Leta udongo, leta na sukari. Tuone Mungu kama amemfungua, kama ataula au hauli. Si ni sawa? Ulikuwa unachanganyaje na sukari? Nafanyaje? Chukua, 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 chukua. Chukua, ndio maendeleo haya. Weka kama mdomoni. Nataka kuona hiyo roho imetoka au bado. Kula. Nasema kula tuone. Na kimezio kiko hapa. Kula tuone testi yake ikoje. Ana shida gani? Ndani ya miezi mitatu anatapika.
Kimpa maji anatapika, mgongo, mbavu na kiuno pamoja na kifua. Hawezi kulala, hawezi kukaa, ni kulia usiku kucha na hawezi kula chochote.
Analia usiku kucha.
Usiku kucha hali chochote.
Ukimuuliza usiku unalia nini?
Anasema maumivu, maumivu makali anapata sana mgongoni, kwenye mbavu, kiunoni pamoja na kifuani, na hali chochote ndani ya miezi mitatu. Akila chochote ni kutapika, hakuna kinachoingia tumboni.
Na hospitali umempeleka?
Tumempeleka hospitali, amepima vipimo vyote, wanasema hakuna chochote. Ila walikuwa wanasema waligundua tu ana uvimbe katika ziwa, lakini maumivu mengine wote walisema kwamba hawaoni tatizo lingine lolote, lakini kuteseka usiku na mchana.
Naona watu wanavyoteseka. Hata kula basi kusaidia tumbo, chakula ikai tumboni. Nyosha mkono wako hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakataa nguvu ya mauti kwa Agnes. Mauti iliyopandwa kwenye tumbo kwa Agnes. In the mighty name of Jesus Christ. Ng'oka mauti. Afunga roho ya mauti. Isikufuate tena. Out!
Umeona kitu Yesu anafanya?
Ndio.
Kama anavyotembea ndio uhai wake unarudishwa. Leta kiti hapa. Unaona anakaa mwenyewe, wala usimhangaikie. Anakaa mwenyewe. Tayari. Nataka Yesu asikie na apate utukufu anayewainua watu hawa. Sema Yesu yu hai. Nilisikia huli chochote unachokula mama kinatoka.
Ni kweli.
Ni kweli.
Sitaki chakula na gombana na watu.
Hutaki kula chochote. Ukiwa mzima ulikuwa unakula nini? Sprite. Sprite ya baridi. Leta Sprite ya baridi. Alafu tumshangilie Yesu aondoke na miguu yake akitembea. Na anavyotembea huyu, kila kitu kilichoshindikana kwako kinaachiliwa, kinatembea. Kunywa mama. Yesu amekuweka huru. Si ndio? Hautakaa ulale tena, hautaugua tena, utakula vyakula vyote na kushiba. Nasikia mami? Unajisikiaje? Unamuona anachofanya?
Ndio.
Unafurahi?
Nafurahi sana.
Hata kaa atapike tena.
Amina.
Unaelewa? Yesu amemweka huru.
Amen. Amen.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Monica. Na huyu?
Agnes.
Agnes. Agnes, chukua hii hela itakusaidia mami. Ngo. Mbona unalia? Mwache. Analia jamani. Oh. Kwa nini unalia Monica? Yamkini hawakuwa hata na nauli ya kutosha. Watu wakipita kwenye matatizo, we nani? Unafanya nini hapo? Eh? Unafanya nini? Tumbo. Achi, nini? Achi nini?
Niache nitulize.
Eh? Umejituliza zako.
Niache nitulize.
Na nyie mnahamishwa na mapepo. Kaeni bwana.
Ai, ai, ai.
Eh? Wanaume. Badala kunisaidia hapa nyie mnahama taratibu. Eh, mko wangapi huko kwenye tumbo? Eh? Hawa ni wangapi?
Hawa.
Wangapi? Wangapi? Mmekaa kwenye tumbo la dada watu. Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? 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 Unafikiri na muda mwingi na wewe? Mko wanne?
Niache.
Eh? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Eh? Mnafanya hii kwenye mwili wa mwanadamu.
Asiblidi.
Eh?
Asiblidi.
Asiblidi.
Asiblidi kabisa. Usinitoe. Usitoe.
Sasa mmeniuzi. Kumbe huna adabu. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Ndio mwisho. Inuka mwanamke. Inuka. Jamani, pepo linakaa huko ili dada wa watu siku zake zisiende. Unatengeneza nini? Ndio maana baada ya muda mtu nasikia na kansa. Yaani kazi ya shetani ni kuharibu kiumbe cha nani? Cha Mungu. Basi amdhalilishe tu. Inuka mama. Inuka, uko huru. Unaitwa nani?
Carolina.
Eh?
Carolina.
Carolina. Umeokoka? Hujaokoka? Sasa hujaokoka jamani, jamani. Muwe mnaokoka. Angalia faida ya dunia huko. Liko sema asante Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Kwa kuniweka huru.
Amina. Pe Yesu makofi.
Kuna yule mtu alitoka Morogoro alikaa upande huyu, yuko hapa. Na dada ametoka Morogoro, njoo hapa. Nani amekuleta hapa?
Nimekuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Ulikuwa umewahi kufika hapa?
Hapana, ndio mara ya kwanza nimekuja jana usiku nimeingia.
Ulijuaje hili kanisa?
Nilikuwa na Channel 10 alafu ndugu zangu wanakufuatiliaga.
Unafuatilia kwenye Channel 10?
Ndio.
Jamani, kwenye nusu saa tu angalia watu wanafuatilia na wanakuja kutoka mikoani. Na wanapokuja wanapokea miujiza yao. Wewe hujaolewa?
Ndio.
Kwa nini hujaolewa?
Hata sijui.
Hata hujui.
Ndio.
Unataka nikwambie?
Ndio.
Eh?
Ndio. Sema mtumishi.
Niseme?
Ndio.
Asema niseme. Sasa mimi nataka niseme hivi, mbona ulimkataa mwanaume wa kwanza alipokuja kwako?
Sijui kwa sababu gani, ni wengi tu wanakuja kunioa ila sielewi.
Eh?
Yaani sijuagi ni kwa nini, ila ni wengi tu wanatakaga kuja kunioa.
Mwanaume wa kwanza aliyewahi kuja kwako ilikuwa ndio makusudi ya Mungu.
Ndio.
Wewe ukamkataa.
Ndio.
Kutoka hapo njia zako zikaharibika.
Ndio, ni kweli kabisa.
Sasa unafikiri nini cha kufanya?
Hata sijui.
Unapaswa ukatubu.
Naomba nisaidie.
Omba rehema, maana Mungu alikufungulia ule mlango, wewe ukashindwa kuelewa.
Ni sahihi.
Ni sawa?
Ni sahihi kabisa mtumishi. Hata
Uombe rehema na kumwambia Mungu, ulinifungulia mlango sikuelewa, nikamkataa. Yule Mungu ndio ananiambia alikuwa sahihi. Utubu, uombe rehema na kujitenga na hali ya kukoseshwa inayotoka upande wa kwenu.
Amina mtumishi.
Sawa? Na kutoka hapo kwa uaminifu wote Mungu atakupa mtu. Kama yule ameshaoa, Mungu atakupa mwingine ambaye ni kusudi, na utamuona kwenye moyo wako.
Na yeye mwenyewe aliniambiaga ni kusudi la Mungu, na hivi mpaka sasa ndoa yake imevunjika. Alioa ni mwaka tu ndoa yake imechukua miaka miwili ikavunjika ile ndoa. Na mpaka sasa hizi hana tena mtu.
Huyo aliyekujaga, huyo wa kwanza kabisa.
Yule wa kwanza kabisa. Ndio, ndio.
Sasa wewe kama ulimkataa huko naye si anaenda kukosea.
Ndio, aliniambia mimi ndo ilikuwa chaguo sahihi kwake. Aliwahi kuniambia.
Unasikia hiyo? Aka kajamaa ndio kabovu haka. Aka kalio kula gharama kuja.
Ni kweli mtumishi.
Umesikia? Nimekuambiaje? Nenda kaombe siku ngapi?
3.
Kwa masaa 12 12, kufunga na kuomba, kujinyenyekesha. Kama bado ni mpango wa Mungu, hujapata mwingine akakwambia, basi Mungu ataunganisha, atakurudishia. Kama otherwise Mungu ni mkuu sana, atafanya njia.
Amina mtumishi.
Umeelewa?
Amina.
Ndio hivyo. Kama hujampa Yesu maisha yako, sema kwa nguvu kubwa, Bwana Yesu, asante kwa neno lako la heshima yako uliyoiachilia juu yangu ya kubadilisha hatima yangu. Kwa sababu hiyo sasa nimeamua nikupe maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka leo namkataa shetani. Shetani, wewe ni baba wa uovu, ondoka katika maisha yangu na kupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Sema amina. Pe Yesu makofi.